Now, sijui wangapi wanakumbuka Brian Chira.
Naitwa Chira, I'm Brian Chira. Of course, I'm Brian Chira. I don't have money, but kama we si pesa, huwezi nipea stress. Of course, I'm Brian Chira. Nikisota, tap.
Sijui ni wangapi wanakumbuka Mr. KK mwenyewe.
So good people, mimi mnajua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Na wakati nilikuja hapa nikasimama nikasema hii watu inaitwa
Sijui ni wangapi wanakumbuka this lady anaitwa Gatwiri. Sijui ni wangapi wanakumbuka Baba Mona.
Ngoja kidogo, Rich Martin Otek, ngoja kidogo, si scroll. Kwa hii life, kuwa mhumble na uenjoy life. In the next 100 years,
Sijui ni wangapi wanakumbuka huyu dem alikuwa anaitwa Milly wa Doc. Huyu dem alikuwa anapenda Doc wake kabisa kabisa. We even saw ourselves like ni sisi ni kama viwete wa mapenzi. Sijui nani anakumbuka huyu dem.
Kwao nilichukuliwa na mikono mbili. Mi ni mtu sina mama, sina baba. Nikaona basi niko sawa hapa, nimepata familia.
I really deserve better. It's so painful.
Now, there's this another case, huyu dem alikuwa anaitwa, huyu mama alikuwa anaitwa Gogo. I know mnajua hii sauti imetumika sana kwa TikTok. Sijui nani anakumbuka hii sauti.
Goodbye. I going.
People like Gatwiri, people like Mr. KK mwenyewe, Brian Chira, Milly wa Doc, Baba Mona, huyu mwingine anaitwa huyu Gogo and so many others to mention. I know unauliza kwa nini nataja hawa wasee na ni watu wamededi. Now, here is the chilling information. Kuna kitu nilisikia ikanishtua na nikasema I wish sikusikia hiyo kitu juu nilishtuka. Let me tell you what I heard. Nilisikia na huyo pastor alikuwa anaongea. Kuna message alijaribu kupeana. Na before nikuambie, just listen to what he said. This is him.
Ngoja nikuambie siri moja iliyo kwenye TikTok. Ngoja nikuambie siri moja iliyo kwenye TikTok. Wale wafuatiliaji wa TikTok, mnajua hiki kitu. Yule mtu anaye trendi sana kwenye TikTok, akawa na viewers wengi, akafikia wakati wa kupata tuzo, haishi siku nyingi, anakufa. Fuatilieni vizuri, mtaniambia majibu. Wanakufa. Kwa nini afe? Sikukatazi kuangalia, ila shetani naye anaangalia tension ya mtu. Unapoelekeza maisha sana kwenye kitu fulani, kuna kitu unapoteza pia upande mwingine. Bwana atusaidie sana. Yaani ukitrendi.
Now, unajua ilifika to a point nikasema I wish I did not hear that video. I did not see that video. I wish siku come across hiyo video. Ilinishtua. So venye umesikia huyu jamaa akiongea, ana imply the moment umeingia TikTok you become famous na ufike to a point sasa unakulia talent yako nini nini nini.
Ngoja nikuambie siri moja iliyo kwenye TikTok. Wale wafuatiliaji wa TikTok, mnajua hiki kitu. Yule mtu anaye trendi sana kwenye TikTok, akawa na viewers wengi, akafikia wakati wa kupata tuzo, haishi siku nyingi, anakufa.
Unajua, the more I watch your video, the more I wish I did not see that video.
Na wish tu sikuiona na siku kama cross hiyo video hata kidogo, kwa sababu hiyo video imefika to a point ikaanza kunishtua na nikasema, ah ah, hii kitu isikuwe ni ukweli. Ah ah, I'm overthinking, I'm overreacting, it's not real. By the way, mimi si mtu superstitious. I'm like, but how? Because ukiangalia all these people wenye tumetaja hapa, look at this gogo, huyu sijui ni wa Zambia ama ni wapi.
Goodbye.
Huyu mama alikuwa alisema tu kitu, aliimba ile wimbo yake hapa, it became famous, akajulikana, akatoa music, akaanza kukua famous. The moment alienda sijui kuperform, sijui ni Uganda ama ni wapi, aka get sick, akadedi. Look at Mr. KK. He was at the prime of his career. Look at Brian Chira.
Naitwa Chira.
Angalia mtu anaitwa Gatwiri. Look at Baba Mona.
Ngoja kidogo, Rich Martino Tech, ngoja kidogo, si scroll. Kwa hii life kuwa
I wish sikuona hiyo video because inatuma nianze kufikiria mambo zenye sifai kufikiria, because if at all is the truth, because huyu pasi venye anaongea,
Ngoja nikuambie siri moja.
I don't know whether he's making sense or I'm overreacting or I'm overthinking ama it's just a coincidence unakuwa famous una dead on TikTok like he said it, not on YouTube, TikTok.
Viewers wengi.
Could this be true ama ni nini ama na overthink? Do you think huyu pasi ana make sense? Do you think he's making any sense ama ni nini inaendelea? Because we so guys, I will leave this to you. Mimi sitaki kuoverthink peke yangu, nataka tu overthink sisi wote, but just look at the situations and circumstances venye zime happen. Watu wanakuwa famous, wanafika to a point, then we I don't know what to say about this video anymore, and I wish sikuona hiyo video because imeanza kutuma nianze kufikiria some people, even watu wenye nilikuwa najua washakuwa famous hapo nyuma, na nimemention hawa because hawa ndio mnajua. So I don't know huyu pasi kama ni ukweli anaongea ama ni nini, ama tumtafute. We should interview this pasi atuelezee vizuri. My name is Charles Thuiya, and may those guys continue resting in peace. See you on the next video.
Naitwa Chira, I'm Brian Chira. Of course, I'm Brian Chira. I don't have money, but kama we si pesa, huwezi nipea stress. Of course, I'm Brian Chira. Nikisota, tap tap the screen, send roses. Nani ako na money gun? Of course, I'm Brian Chira. I always want attention. Na nitalia.
Ngoja kidogo, Rich Martino Tech, ngoja kidogo, si scroll. Kwa hii life kuwa mhumble na uenjoy life. In the next 100 years, wewe mwenye una watch hii video hautakuwa.
Kwao nilichukuliwa na mikono mbili. Mi ni mtu sina mama, sina baba. Nikaona basi niko sawa hapa, Nimepata familia.
Nimepata family.
I really deserve better. It's so painful. Mtu mpaka anaona evidence but no one is on your side. You're fighting this fight all alone.
So good people, mimi mnajua mimi ni mtu ya kusema ukweli, na wakati nilikuja hapa nikasimama nikasema hii watu inaitwa wababa inakuja inachukua wasichana ya au vijana wadogo inaitwa broke boys, inawachukua inawabeba na Range Rover, inawapandisha madege, inawapeleka huko Diani na
Ngoja nikuambie siri moja iliyo kwenye TikTok. Wale wafuatiliaji wa TikTok mnajua hiki kitu. Yule mtu anaye trendi sana kwenye TikTok akawa na viewers wengi, akafikia wakati wa kupata tuzo, haishi siku nyingi, anakufa.